Ya madini ilikuwa imefanya ukaguzi maalum kuangalia miradi yote ya madini, ujenzi na miradi ya madini. Kwa mujibu wa sheria ya madini kifungu cha 102 kinamtaka mmiliki wa leseni kutoa corporate social responsibility, huduma kwa jamii. Lakini utaratibu wa kutoa huduma kwa jamii ni kwamba kwanza lazima angalie wananchi wenyewe wanataka nini. Wale wananchi wanaingia makubaliano na yule mwekezaji, lakini makubaliano lazima apitishwe na mkurugenzi kwa mujibu wa sheria, yaende kapitishwe na ngazi za juu kwenye Wizara ya Madini na Wizara ya Fedha. Lakini sasa kutokana na changamoto iliyopo, mkoa huu bado hujachangamka sana kwenye wamiliki wa leseni. Wengi ni wakandarasi, na wakandarasi hawana maeneo maalum. Maeneo yanakuwa labda ni ya TANROADS au ya TARURA, lakini maeneo mengine wanakuwa wamekubaliana na kijiji, ila hawawezi kuchimba maeneo yale mpaka apate kibali kutoka ofisi ya madini. Kwa hiyo mikataba yao asilimia kubwa wanaweka mambo ya CSR, ila wakuwa watekelezi. Kwa ofisi ya madini ikaja na utaratibu maalum wa kuhakikisha wanatekeleza kile kipengele cha CSR, hata kama hakitafika mbali basi watoe chochote kwa wale wananchi. Kwa hiyo kwa engage wale wote ambao walikuwa wanakuja, tuliweka utaratibu, ukitaka kufanya kazi kupata vibali kule mradi kutoka TARURA au TANROADS au halmashauri, basi unakuja kupewa kibali cha uchimbaji kutoka Tume ya Madini Rukwa. Kwa hiyo kile kibali tumeweka na masharti kwamba je, huu mradi wako unaochimba pale wananchi utawasaidia nini? Kwa hiyo anafanya makubaliano na kile kijiji, wanasema sisi tunataka labda zahanati, tunataka shule, tunafanya mawasiliano na mkurugenzi. Kwa hiyo akishakubaliana basi. Kwa hiyo huyu ni mradi wa kwanza tumeanza leo, ambao baada ya kukubaliana na yule mwekezaji ambaye yeye amepewa kusupply tu mawe. Kwa hiyo tukampa leseni mahali. Kwa wakati mchakato wa leseni unaendelea na huu mradi ni wa mwezi mmoja miwili, miezi kama mitatu, tukakubaliana basi atoe chochote kwenye kijiji. Kwa hiyo akawa amefanya makubaliano na kupitia ofisi za serikali, mkurugenzi, wakakubaliana kwamba watoe mifuko 25 ya simenti, mawe trip 3, lakini watakavyohitaji wataendelea kupewa, lakini vile vile na hela kwa ajili ya mafundi wa kuinua hayo madarasa. Walikuwa wameshajenga madarasa mawili, wanataka wainue mawili. Kwa hiyo yale mawe wanaomba wanaletewa watajengea madarasa. Lakini vile vile tumeambiwa kwamba hapa tayari tofali wanazo. Watu wenyewe walikuwa wanasubiri wapate simenti na mawe, wameshapata. Kwa hiyo huu ndio mradi ambao umeanza na umefunguliwa na mheshimiwa na Mheshimiwa mkuu wa wilaya, lakini tumeshafanya makubaliano na wakandarasi wengine wako watatu na wenyewe wamesharizia. Kwa hiyo tunaacha kwanza wamalizane na vijiji na mkurugenzi, afisi kazi yetu ni kufacilitate mambo yakamilike.
Leo tunajenga shule ya sekondari. Somesheni watoto. Mithali 4:13 inasema mshike sana elimu asije akaenda zake, maana elimu ndiyo uzima wako wa nini? Wa milele.
Kwa hiyo watoto wa kata ya Mpwapwa wote kuanzia Januari 2026 watakuwa nasoma shule ya sekondari ya Mpwapwa. Itakavyoanza ile imekamilika, ndio sasa Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwa sababu wenzetu wameweza kutunga mkono, ndio tutahamia kwenye hii, kwa sababu maelekezo ya serikali kila kata kwanza iwe na sekondari, alafu baadaye kulingana na mahitaji sasa ndio mnaongeza sekondari nyingine, tutaongeza tena hata na nyingine, hivyo hivyo mpaka hapo dunia itakapokuwa imefika mwisho.